Ya kwanza alianza kwa kusema Yanga have a powerful influence out of the field, ndio mwanzo wa sentence yake.
Yes.
Sijui anamaanisha nini na sijui hiyo influence yeye ameijuaje kwa nafasi yake kama kocha wa Simba. Lakini kitu cha pili amewasifia, amesema we saw on the field they have the mentality to manage a big game, and of course Yanga have better players na they have a better team pia, kwa sababu timu yao to be honest imekaa muda mrefu kuliko Simba. Lakini kitu kingine ambacho amezungumza, amesema a lot of things went wrong off the field. Hapo anaizungumzia timu yake sasa. Akasema maybe we overachieved, kwamba yale ambayo wameachieve msimu huu ni kama labda hawakustahili kuyaachieve kwa level ya squad yake ilivyo, ndio tafsiri ya maneno yake. Na akazungumzia atakaa chini na uongozi kuona kama uongozi una ambitions sawa na za kwake.
Okay.
Hizo ndio key context ambazo nimezibeba kwenye kauli ya Fadlu.
Okay, sawa. Labda nianze na Ashrafu na tutazidi kujadili kila jambo ambalo limezungumzwa kwenye hii kauli. Kwanza, ana asilimia ngapi ya usahihi kwenye haya ambayo ameyasema kwamba Yanga wana influence kubwa nje ya uwanja, Simba wame overachieve kwa kile ambacho wamekipata msimu huu kulingana na kikosi chao, yani wamezidi malengo.
Yeah.
Lakini pia amesema kwamba Yanga wana ile spirit ya upambanaji kwenye hizi mechi. Hiyo ni ya tatu.
Yeah.
Lakini ya nne, atakaa na uongozi wa Simba waangalie kama wana
Usisahau a lot of things went wrong out of the field.
Off the field.
off the field. Basi ziko tano. Atakaa na uongozi wa Simba waangalie kama wana malengo sawa, alafu na hiyo kamanda ambayo ameigusia. Tukijaribu kwenda kwa 100%, tunampa asilimia ngapi ya usahihi juu ya hichi ambacho amekisema, ni kwa nini?
100%. Na yes, naungana nayo.
Tuanze moja moja.
Kocha mkubwa amezungumza kiukubwa zaidi na
Yanga wana influence kubwa sana nje ya uwanja. Hicho ni kitu ambacho kinamaanisha kitu gani kwa upande wako?
no, sasa unajua kwenye yes, 100%, twende taratibu sasa.
Kwa sababu umesema ni 100%, uko naye sawa.
Sawa? Influence ambayo ameizungumzia yeye, pengine naweza nikawa namaanisha tofauti na alichokuwa nakimaanisha yeye, si ndio? Lakini nadhani ni ushawishi pengine, si ndio?
Ushawishi wa kitu gani?
Yaani ninachojaribu kumaanisha hapa ni kwamba kwenye kuelekea kwenye hii mechi Yanga wanaonekana walikuwa na nguvu nje ya uwanja. Wakati mwingine tunazungumzia mashabiki, unaelewa namna ambavyo walikuwa na uhakika na timu yao, namna ambavyo inaenda kucheza pengine na kushinda hiyo mechi. Yaani ilikuwa inaonekana nje ya uwanja mashabiki wa Yanga wana nguvu zaidi, na hatuwezi kuwasahau nguvu ya mashabiki pia. Umeona hata kwenye social network pia wao walikuwa wanaonekana wana nguvu zaidi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo pia mashabiki na watu wengine wana huo mchango kwa timu pale inapokuwa uwanjani.
Na watu wengine ndo akina nani?
Kama si nanili wadau wa mpira ambao wanaisupport Yanga. Yaani hii issue ukienda kuiangalia it is like Yanga walikuwa na uhakika kwamba tunaenda kushinda hii mechi kuliko Simba.
So.
Sijui unanielewa? Lakini hayo mengine ambayo ameyazungumza nakubaliana naye kwa sababu Simba huu ndo msimu wake wa kwanza wakiwa na kocha Fadlu Davids. Wamefanya sajili almost wachezaji 17. Kocha ni 17, si ndio?
Sio almost, ni wachezaji 17 exact.
Kocha msimu wake wa kwanza anajaribu kuitengeneza timu. Amefika nusu finali kwenye FA ya ndani, maana yake CRB, amefika finali kwenye CAF Confederation, lakini pia ukiangalia gap la alama kuchukua ubingwa ni tofauti na msimu uliopita. Unaelewa? Ubingwa wa awamu hii bingwa amekuja kupatikana mechi ya mwisho, wakati msimu uliopita Yanga alitangaza ubingwa kukiwa na michezo mingine ambayo imebaki, si ndio? Kwa hiyo kwa kocha ambaye amechukua timu kwa msimu wake wa kwanza, amefikia hapa alipofikia, tunahitaji kumpa credit, na ndio maana hata jana mimi nilizungumza hapa kwamba kwangu mimi Fadlu ni kocha bora huu msimu. Namna ambavyo ameitengeneza Simba hadi kufikia hapa, tunahitaji kumpigia makofi kinyume na kumbeza, si ndio? Lakini unapokuwa kocha lazima unakuwa na mipango yako wewe kuona okay, huu msimu nimefanya hapa mpaka hapa, nahitaji kuiboresha hii timu ili kuja kuwa tishio. Kuna wachezaji maana yake nitawahitaji, si ndio?
Kwa hiyo uongozi uko tayari kunisupport katika vile ambavyo mimi nitakuwa na vihitaji ili kuitengeneza hiyo timu ambayo itakuwa tishio. Mimi Fadlu Davids simdai chochote, amepambana. Kuhusiana na mentality. Mentality wakati mwingine haitengenezwi mara moja. Tunaizungumzia Yanga ambayo imekaa kwa muda mrefu. Unanielewa? Ndio maana tuliona katikati hapa wanabadilisha makocha lakini wachezaji hawatoki kwenye ile base kwa sababu wanajua hii timu sasa hivi ina demand nini. Na ukipata bahati pia kuzungumza na baadhi ya wachezaji pale Yanga, wanakwambia kabisa kwamba ile timu this time imefikia hatua kila mchezaji anaamini kwamba kila mechi wao wanatakiwa kushinda. Hiyo mentality wako nayo. Unanielewa? Kwa hiyo hata kwa Simba ni kitu ambacho kinatakiwa kutengenezwa, na ndio maana unaona kocha anajaribu kuyatengeneza hayo mazingira kwamba ifikie hatua kila mchezaji awe anaamini kwamba ni jukumu langu hili. Unanielewa? Na ndio maana there is a moment tuliwahi kusikiaga pia kwamba watu wanadai bonus na vitu vingine kama hivyo. Kwa nafikiri hata Yanga pia inatokea hizo moment kwamba wanadai hizo bonus, lakini unaona wachezaji wanaenda kupambana kwa sababu ya ile spirit ambayo wako nayo. Yaani wanaamini kwamba hii ndio timu yetu tuliokuwa nayo. Twende tukamalizane uwanjani, then tutarudi huku baadaye kudai hizo bonus na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi naungana na Fadlu Davids hicho ambacho amekizungumza, na natamani kuona viongozi wakimpa support kwenda kuiboresha timu kwa namna ambavyo yeye anaamini kwamba anaweza akaitengeneza timu kuwa tishio.
Kwa hiyo nataka nikuulize, sorry, na kwenye hayo hayo yanayozungumza,
So, sawa.
suppose wewe ndio unakuwa mshauri mkuu labda wa Fadlu na anakwambia katika hawa wachezaji 17 wapya ambao tumeleta na wale wa zamani, ni idadi ama ni namba gani ya wachezaji ambao labda wanahitaji kufanyiwa mabadiliko mengine? Je, is it 17 more players au this time around tubadilishe 20 kabisa, ama ni tweaks hapa na pale kwamba okay, last time ulisajili wachezaji 17, this time around labda tupunguze katika hiki kikosi wachezaji watano, maybe watatu kutoka kwenye hawa wachezaji wapya and maybe wengine watatu au wawili kutoka kwa wale wachezaji ambao wamedumu mrefu. Kwa hiyo mtazamo wako kwenye hilo ni upi?
Kama maamuzi anafanya kocha na sio viongozi, siamini kama katika wachezaji 17 wanaweza akapungua wachezaji 10. Lakini kama maamuzi anafanya kocha, naamini kwenye huo usajili wa wachezaji 17 ambao wamesajiliwa huku kwenye msimu uliopita, pengine wachezaji 4 au 5 ndio wanaweza kaondoka kwenye kikosi, kwa sababu yeye kama kocha anaelewa ubora wa timu yake uko wapi na udhaifu uko wapi. Kwa hiyo kamanda, mimi ninachoamini katika hao wachezaji 17 ambao walisajiliwa na Simba, hawafiki hata wachezaji 8 ambao wame underperform. Lakini pia kwenye kujenga timu hatujengi namna hiyo, yani kwamba leo tunasajili wachezaji 17, tunawacha 15, msimu unaofuata tena. Hakuna timu inajengwa namna hiyo.
Na
Mimi naamini kwenye kile kikosi ni wachezaji wachache sana wanatakiwa kuondoka, and then wapate replacement ya wachezaji wengine hawazidi 5 kama sehemu ya maboresho.
kama sehemu ya maboresho.
Hivyo ndo namna ambavyo inajengwa timu. Mimi nitamshangaa mtu, ingawa nitaheshimu mawazo yake pia, atakayekuja kuniambia kwamba kwenye kile kikosi ambacho wamesajiliwa wachezaji 17, wachezaji almost 10 waondoke kwenye ile timu.
Alafu waletwe tena 10.
Huko ni kuharibu timu, sio kujenga.
Timu inaweza ikaamua hivyo.
No, ndio maana nikasema hivi kamanda, kama maamuzi ya kocha professional kama alivyokuwa Fadlu Davids, hawezi kuondoka wachezaji 10 na anatengeneza timu shehe.
Yeah, na umesema ni wachache sana wataondoka. Unaweza ukawataja labda?
Yes, naweza nikawa mention labda nani pengine Ateba, mimi naweza nika suggest aondoke. Mchezaji kama alivyokuwa ame underperform, unanielewa?
Ameenda perform. Okay.
Matarajio ya watu ambacho walikuwa wanatarajia kutoka kwake hajafikia. Yes, Ngoma, unanielewa? Anaweza kaondoka pia kwenda kutafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza, unajua umri umeenda kwa Ngoma, unanielewa? Na ushindani umekuwa ni mkubwa sasa hivi. Tunahitaji kufanya replacement ya watu, unanielewa? Lakini pia mchezaji mwingine ambaye naamini anaweza kwa wachezaji ambao wa ndani, akina Edwin Balua hao, unanielewa? Akina Awesu Awesu au pengine mchezaji mwingine ambaye anaweza kaondoka nani?
Omari Omari. Omari Omari, kuna mchezaji anaitwa Omari Omari.
Omari Omari pengine hata Okejepha pia.
Huyo Mario Mari mara yake ya mwisho kucheza ni kama hayupo tayari.
Unanielewa? Kwa hiyo ni wachezaji wachache, sio wote shehe. Unanielewa? Yaani ni wachezaji wachache tu ndio ambao pengine hawakupata nafasi ya kucheza, lakini pia hata pale ambapo waliaminiwa hawakuwahi kuonyesha kwamba wanastahili kucheza Simba.
Okay, samahani kidogo. Na unajua ni vizuri pia kuchallengeana.
Usiombe samahani, kuchallengeana ni maisha ya kawaida kabisa.
Ni kitu cha kawaida tu kaka.
Swala ni tukija hapo kwa Ateba. Simba amemsajili Ateba akiwa hana hizi namba za ambazo amezipata kwenye ligi yetu NBC.
Yeah. Very true.
Magoli 13 na couple of assists hapo, si ndio? Alafu pia kwenye michuano ya kimataifa pia vivyo hivyo kuna magoli kadhaa ameyafunga. Mchezaji kama huyu unamtem vipi ameenda perform wakati Huenda alikotoka ndo alikuwa ana underperform na hapa ame overperform juu ya kile kitu ambacho amekifanya.
Okay. Sawa. Sasa unajua kila timu inapofanya usajili inakuwa na matarajio yake.
Kwenye kimataifa amehusika na magoli 3, magoli 2, assist 1.
Assist moja.
Wakati Simba inamsajili Ateba, lengo ni kuja kuwa top striker kwenye ile timu, si ndio? Au mchezaji nigeuze hivi.
Hiyo maiki igeuze hivi. Yeah.
Sawa. Lengo ni kuja kuwa striker ambaye ataipatia Simba ubingwa. Unanielewa? Kwa namna ambavyo alikuwa anacheza, yani alistahili kuwa na magoli mengi zaidi ya haya ambayo ameyafikia. Sijui unanielewa? Yani tunakuja tunazungumza kawaida, yule ndo alianza kuaminiwa kwenye hii timu kabla ya Mukwala, alikuwa anaonekana ni striker wa kawaida tu. Unanielewa? Na huyu ndo striker ambaye amecheza dakika nyingi kuliko nani? Kuliko Mukwala.
Mkwala.
Ilifikia hatua Fadlu Davids akaona no, nahitaji nimjaribu mtu mwingine tofauti na huyu ambaye alikuwa ni target man. Na mimi niliwahi kuuliza kama mchezaji ambaye alikuwa anacheza kwenye hiyo timu aliyotoka alikuwa anaoperate zaidi pembeni kuliko kumfanya center forward, nyinyi mmemsajili kama center forward.
No, hata katikati alikuwa anacheza. Yaani alikuwa anacheza cross forward position. Kuna mara za kutosha akacheza kama central striker, kuna mara za kutosha amecheza pembeni, kushoto na kulia.
Sawa, lakini Of course, lakini kwa timu kubwa kama Simba, mimi naamini kwa level ilipofikia na malengo ambayo wako nayo, walikuwa wanahitaji mtu mwingine zaidi ya huyu Shehe. Kufunga magoli 13 kwenye ligi, mshambuliaji ambaye tunaamini kwamba huyu anatakiwa kuwa top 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 striker kwenye klabu kama ya Simba, kwangu mimi hainipi mamlaka ya kusema kwamba huyu ni top striker kaka.
Mimi niungane na Rich Kiza kwenye hiyo challenge na nataka kuuliza swali kama lake.
Au unani challenge mimi pia?
Only yes, only na challenge maoni yako.
Okay.
Maana ni challenge wewe tuingie ulingoni labda.
Okay.
Don't you think kwamba labda Simba hawana tatizo kwenye eneo la ushambuliaji? Maybe changamoto kubwa iko kwenye maeneo mengine kwanza kabla ya eneo la ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia forward line ya Simba imekuwa na katika orodha ya wachezaji wafungaji bora watano kwenye ligi, pale kuna top scorer ambaye ni mchezaji wa Simba, kuna Mukwala pamoja na Ateba wameingia.
Yeah, wapo wote pale. Kuna Ateba, kuna Mukwala.
And I think pia kwa mwenye kumbukumbu atanisaidia kwenye eneo la assist hawa ni wangapi?
Assist ana assist
Namba 2.
Hapo ni namba 2.
namba 2 baada ya Pacome au baada ya
Ni wa pili nyuma ya Fei.
No, baada ya Fei.
Baada ya Fei
Baada ya Fei yeye ni wa pili outright.
Baada ya Fei.
Pacome na assist 9.
Yeye anazo ngapi?
13. No, 13.
13.
13 sio Fei.
Fei.
Fei ndo 13.
13 Fei.
Yeye nadhani anazo 11.
No, ana 9 pamoja na Ahoua kama sikosei. I mean pamoja na Pacome.
Wote wana 9. Lakini ni wa pili, sio? Huoni kwamba kwenye orodha ya changamoto zile za ndani ya uwanja maybe changamoto iko kubwa zaidi kwenye eneo la midfield kushuka chini kuliko ilivyo kwenye eneo la maeneo ya mbele?
Naweza kukubaliana na wewe, lakini pia kwa nini
Kwa sababu pia sorry, nikiwa naendelea kwenye challenge yangu, ulivyosema kwamba Simba imesajili wachezaji 17 wapya. Don't you think kwamba katika hao 17 wapya kuna wengine they are bound to improve? Yani sio kwamba umewaona msimu wa kwanza ule ule afu ndo imeishia hapo, kuna room for improvement.
yeah.
Kwenye issue ya assist hapo kwenye issue ya assist Fei anazo 13, Max 9, Pacome 9, Jean Charles Ahoua 9.
Wanayo room ya improvement. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni wa pili.
Yes. Kamanda, namzungumzia kwenye hiyo issue ya Ateba. Sawa? Ateba nafasi ambazo amezipoteza ni nyingi kuliko magoli ambayo amefunga. Kwa hiyo
Unaweza katupa takwimu?
Of which ni kawaida kwa mshambuliaji yoyote yule. Yani kwa mfano hata ukimtafuta yule Erling Haaland akifunga magoli 30 kama ukijua amekosa nafasi zingine ambazo labda yale magoli yangekuwa 60 au 50.
Sawa, nakubaliana na wewe, lakini kamanda issue
Yani kwangu mimi sidhani kama ni fair.
Ashrafu, samahani, naomba tuweke sawa, tujue tunazungumza kitu gani. Unaona, kwa sababu tunani
Kamanda. Kwa hiyo kwani hapa hatujui tunazungumza kitu gani?
Kamanda Jeff, namuuliza hapa Ashrafu ambaye wewe unamuuliza Ashrafu badala ya wewe kutoa maoni. Kwa hiyo
No, maoni yanatolewa kwa njia mbalimbali.
na ndio maana sisi pia tunataka yule anayetusikiliza kutokana na msingi wa mwanzo wa swali aliyokuwa huko na Richikiza.
Na ndo mimi niko na Rich Kiza. Yaani tuko upande mmoja.
Sasa mimi nilikuwa na shauri,
Tulibishana bishana chini kidogo lakini hapa tuko upande mmoja kabisa.
okay. Nilikuwa na shauri kamanda, huu wakati kwa sababu uko na Richikiza kwenye hicho alichokiuliza, hebu tupe maoni yako kwenye hicho, kwa sababu uko naye, ili yale maoni yako ya challenge alichukua.
Anikuwa mimi nataka kumsikiliza kwanza.
Sasa kama unataka kumsikiliza kwanza nani Ashrafu, tunaomba Ashrafu kidogo, tutarudi kwako hapo hapo hapo. Kamanda alikuwa anasema
Kwenye issue ya Ateba.
Hamna shida.
Na by the way Juma,
Anaweza akasahau aliyofanya sasa.
No.
Point of collection.
na by the way Juma.
Point of collection.
Okay.
Point of collection, kuna mtu katukumbusha hapa kwamba Pacome aliongeza assist.
Yes, your honor. Yes, your honor.
Kwa hiyo
Ya juzi.
Kwenye mechi ya mwisho.
Okay.
assist
Kwa hiyo atakuwa na 10.
Ana 10, yes.
Pacome anazo 10.
Ni watatu, of which bado kama ingekuwa kwenye Olympic, mbio za Olympic zile, anakwenda kwenye podium.
Yeah, bado yuko kwenye position nzuri.
Ashrafu, naomba umalizie basi hiyo issue ya Ateba ili tukitoka hapo tuende kwenye swali lingine kwa mtu mwingine.
Na isiwe muda mrefu kwa
Bwana
Sawa,
sababu
Juma, kwani tulikuwa tunakwenda vizuri tu, unajua eh?
isiyo pia kwa muda mrefu.
Si alikuwa anatoa hotuba yake Ashraf, tunamsikiliza.
Kamanda, ungenisikiliza mimi, hakuna aliyesema mnaenda vibaya. Tunajaribu pia kuona ni namna gani huu mjadala tutaufungua kwa upana na watu wengine wapate nafasi ya kuzungumza.
Mjadala tutaupanua vizuri kabisa, wala usipate tabu.
Naomba uzungumze kwa dakika chache alafu tuende sehemu nyingine.
Okay, kwa dakika chache mimi nahitimisha tu ni kwamba katika listi ya wachezaji ambao mimi nilikuwa naamini kwamba anatakiwa kukatwa kwenye ile timu ya Simba ni pamoja na Leonel Ateba. Nikasema hivi, kwa namna ambavyo amepata nafasi, sawa, na namna ambavyo amecheza, mimi siamini kama yule ni aina ya washambuliaji ambao wanaweza kuipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Na ndio maana nikasema hivi, hata wakati mwanzoni anaanza kucheza kwenye ile timu alikuwa ni first option kwa mwalimu, kwa sababu alikuwa anaamini tumemsajili top striker ambaye anaweza kutupa magoli.
Asante. Na sio anaamini alikuwa ana produce.
Alikuwa ana produce, ndio. Ikafika moment akaona okay, nahitaji kumjaribu mwingine ambaye pengine anaweza akamchallenge huyo. Mwisho wa siku Mukwala, wote tukawa tunarudi kwenye mic hapa tunakubaliana kwamba yule ni mshambuliaji mzuri kuliko Ateba. Kwa hiyo kama tunaamini kwamba mshambuliaji ambaye alikuwa ni first choice kwa mwalimu, anaonekana ni second option sasa hivi, tunaendaje na huyo mtu? Na tuna
Okay, mimi
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.